Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio hii leo tunaangazia matatizo ambayo yanasababisha kina mama wajawazito kupoteza ujauzito ama mimba kuharibika kabla ya wakati wake. Kabla tuende kwenye mapumziko, Beti, tulikuwa tunazungumza, tunataka tumsaidie ama tuwasaidie wale ambao hivi sasa wameamua ndio wakati mwafaka. Japokuwa daktari ametueleza kwamba wakati mwafaka ni kabla mtu afike miaka 35, sio? Lakini kutokana na sababu ambazo haziwezi kuepukika, dada huyu ama kina dada hawa hawakuweza kujipata katika hali hile ya kupata ujauzito wakati ule. Amegonga miaka 40, anasema sasa niko tayari. Lakini tukija katika hali nyingine tunazikuta kwamba haziko sawa. Mwelekezi nafikiri ananiambia niende Beti, ngoja tusikilize kidogo. Naarifiwa kwamba wale wanaharakati ambao walikuwa wamekamatwa wakati wa maandamano wameachiliwa. Na hivi sasa tuzungumze na mwanahabari wetu Ben Kirui atupashe mengi kuhusiana na hilo kabla ya kuendelea na mada yetu hapa ndani ya studio. Kirui, kazi kwako, tueleze yapi yanajiri.
Well, the magistrate gave instructions. She told them, one, they should desist from activities that have brought them here. I do not know how they will desist because a human rights defender is a human rights defender. She also told them to report to the police station every Monday and Thursday of the week. And cash bail is set at 200,000. We are struggling. We are struggling to get this cash bail, but we are indeed hopeful that they'll be released today. Yes.
Thank you. And you still hold that your clients are innocent?
Our clients are totally and absolutely innocent. We do not understand why they were arrested. We saw them in a peaceful protest. We acknowledge that there were goons in the city. We know that the person who hired the, we know who hired the goons in the city, but our clients were not related to the goons, and they are absolutely innocent. That's our maintenance. Yes.
Thank you. When are they being the mention of the case?
The next mention of the case is on the 23rd of July, 23rd of this month. Yeah.
Thank you.
Okay. Okay. Sasa?
So tunasema hivi, stop profiling activists, stop profiling human rights defenders. You can use that energy, you can use those resources that you're using to profile human rights activists and community mobilizers. Arrest or to prosecute and to punish the people who are killing our people, the people who are abducting our people. And these people are known, the people who brought guns into the streets, they are known.
Na mtuye radhi kwa itilafu hiyo, mwanahabari wetu alikuwa atupashe mengi tu, lakini mitambo imeleta mushkil. Kwa hivyo tutaendelea hapa huku yeye akijiandaa pengine kutufahamisha mengi tu katika taarifa zetu zinazofuata. Beti, kwako.
Asante. Tunapangia sote kwa mambo mengi maishani, isipokuwa wakati inafikia kupangia lishe. Yule mwanadada ambaye anapangia masomo, kazi na hata kupata mchumba anayestahili, anajua process kuanzia A mpaka Z na ni kipi kitafata kipi. Lakini ikifikia chakula, wakati sasa umefikia ile siku ya kutaka kupata ujauzito, ndo unakumbuka hata chakula nilikuwa napaswa kupangia. Kwa hivyo dhana ya watu ni kwamba mwili utakusubiri na utakapofikia ule wakati ambao unataka kupata ujauzito itakuwa ni sawa. Hiyo si kweli. Kwa sababu ile tunaita healthy nutrition status inapaswa kuwa hata kabla mtoto azaliwe. Kwa hivyo inaanzia pale hata huyu ambaye anatarajia kupata mimba awe mzazi wake alimpangia. Kama hakumpangia ni sawa, na yeye akiwa mtu mkubwa ajipangie. Kwa hivyo hautasubiri uwe na uzito wa kupita kiasi, uwe na sukari ambayo haijadhibitiwa, ile glucose, blood glucose yako haijadhibitiwa, uwe mtu ambaye hatumii vyakula ambavyo vina madini na zile nutrients tunahitaji. Mfano, siku hizi tuna kwenye simu ya kila mtu, unaweza tu ukabonyeza na chakula kikaletwa mahali upo. Nyingi si chakula, ni vitu tu vya kujaza tumbo, hazina nutrients za kutosha, zina mafuta kupita kiasi, chumvi na sukari kupita kiasi, na ndivyo tunatia mwilini ili tu kupunguza ile makali ya njaa, lakini kwa hali ya afya haisaidii hata kidogo.
Kwa hivyo ni kuwahimiza, ni sawa ukitaka kupangia uzazi muda wa baadaye, kuna zile madhara ambazo daktari amesema zipo, lakini pia katika chakula usisubiri mpaka wakati wa mwisho. Kama unajua nataka kupata mtoto akiwa nimefika miaka 40 ama 45, pia nawe pangia hali yako ya afya iwe the best possible. Hata kama haitafika 100%, iwe imefika angalau 80%. Ili wakati wa ule kupata mimba, hata kama itakuwa ni assisted reproductive, ile kwamba umefanya kitu kama IVF, huyo mtoto naye aweze kustahimili pale. Usiwe umetumia fedha nyingi sana ama ile mental anguish nyingi sana kujaribu kuweka ile mimba na kisha ukaipoteza kwa sababu za kiafya, na sana sana afya ya nini? Ya lishe bora. Yes.
Sasa kuna dhana watu wanasema kwamba nitakaa nitatulia, lakini baadaye ukienda kwenye mitandao saizi waambiwa sijui chemsha maji ya mapera, ya mpera, sijui nini, hiyo ukichemsha ni mara moja inakuweka hivi. Kwa hivyo ukija ukipatana na mwanamume unashika mimba mara moja. Vitu kama hivyo pengine navyo vina ukweli gani? Maanake wengine mtu anakwambia tumia hizi ili uweze kupunguza uzani. Lakini ukienda katika comments pale anakwambia tumia hiyo kama hutaki mtoto. Maanake mimi nilitumia mwezi wa kwanza wa pili nikashika ujauzito na alikuwa sijatarajia. Kutumia vitu kama hivyo ni salama ama inakuwa vipi?
Tunaziita myths and misconception. Shida ya binadamu ni kwamba tunataka tuzaliwe leo na kesho tuwe tunaendesha magari. Very fast responses. Na mwili haufanyi kazi hivyo. Ile nimeona kwenye mtandaoni juzi ni kwamba ukiwa unatarajia kupata mimba utumie cayenne pepper, ginger na ginger ni tangawizi na ndimu, ukunywe hayo maji asubuhi. Nilikimbia tu kwenye comment section kwa sababu nilijionea maajabu. Hakuna quick fix kwenye maisha.
Lakini comment ulipata nini? Watu wakisema ni kweli, ni kweli ulifanya.
Wengi wanasema pia tunafaa kuwa na ile wisdom kuweza kujua the right thing from the wrong thing. Hakuna chakula aina moja inaweza kukusababishia hali ya afya mwafaka at 100%. Kwa hivyo hata kama utapata kitu kama tangawizi ama garlic ina zile antibiotic property, haimaanishi kwamba ukizitumia wewe hutawahi pata shida yoyote ya bakteria, kwa sababu wanaikwambia utumie ni kiasi gani, kwa muda gani, kwa watu
Aina gani?
aina gani, kwa sababu zinaweza kuwa zina manufaa, lakini hatujazipitisha kwenye research kwa watu ambao tunatarajia kutumia kuhakikisha kwamba ziko safe kutumika katika hiyo hali. Tena wengine watasema ninataka kutumia hiyo maji ili nipoteze uzito wangu wa kupita kiasi. Uzito ulikuja vipi? Ulikuja kwa sababu exercise ama ile mazoezi ilikuwa kwa hali ya chini ama haikukua kabisa, na ile chakula ilikuwa kwa hali ya juu. Kwa hivyo kuna ile calories ulipata na haukuitumia. Vipi sasa ile pilipili itaenda kutoa hizo calories? Lazima uangalie ni tunda ambalo ndio niliko na shida au ni mizizi. Na ukasababisha kwamba umetengeneza ile mizizi ikawa haina shida, ili mti unapokuwa na unapata matunda, matunda yao yana afya. Kwa hivyo hakuna quick fixes. And two, wengi ambao wanaingia kwenye hizi quick fix schemes wanataka fedha za haraka. Nitakuwa niko na miti 10 ya mapera nyumbani kwangu, niende nikatoe yale majani, nikawauzia watu, kama ndawauzia glasi moja 5,000, nikawauzia watu 1,000. Nina fedha zangu, hata isipofanya kazi utakuja kunitafuta. Hiyo face itakuwa imeenda. Kwa hivyo tusiwe watu wa haraka sana kuweza kukimbilia fads and myths. Tufate maagizo yanavyostahili na tuwe na subra.
Sawa sawa. Haya, daktari, kabla tuende kwenye mapumziko pia tulikuwa tumezungumza sana kuhusiana na swala la fibroids, vile ambavyo linachangia watu wengi kupoteza ujauzito bila kutarajia.
Okay.
Kuna mtu hapa amenitumia ujumbe akaniambia, naomba muulize daktari, je, kuna uwezekano kufanya operation kutoa fibroid kama mtu ana ujauzito?
Ya, okay, tuseme kwamba hatuwezi kushauri mama ambaye amekuwa mjamzito kuweza kuzitoa zile vivimbe katika uzazi, kwani itaathiri vile mtoto ataendelea kukua katika ile nyumba yake ya uzazi. Na hapo ndipo tulikuwa tumesema hapo awali, tukasema kwamba kitambo uweze kujipanga ukuwe mjamzito, ni vizuri kwamba tuweze kufanya zile vipimo ambazo zitaweza kusaidia kujua kana kwamba Kunacho kitu ambacho kinamea kule ndani, kama kuna maambukizi, kama ile shingo ya uzazi iko katika hali ya sawasawa, kama mirija yako iko vizuri, kama mayai pia inachipuka vizuri, ndio kwamba kusikuja kuleta hatari ambazo hatuwezi kuzidhibiti wakati uko mjamzito. Kwa hivyo ni vizuri wajue kwamba si advisable na si vizuri kwanza kwenda kuinterfere na ile nyungu ya uzazi ambapo ndio mtoto anakuwa pale ndani, zile vivimbe zimemea pale ndani. Kwa hivyo ni vizuri kwanza tuweze kudhibiti kama hajaweza kushika mimba. Kama kwa bahati mbaya ameshika ujauzito na anaendelea kupukua na zile fibroids, kuna zile madawa ambazo tunaweza kumpa ziweze kumdhibiti na ziweze kumsaidia mtoto aendelee kukua, zile fibroids tuziweze kujua vile tunaweza kuzimanage mpaka aweze kushika mimba. Kwa bahati mzuri akiweza kuenda full term itakuwa vizuri, lakini baada ya pale tutaweza kumshauri yule mama kwamba si lazima pia zile fibroids zikaweza kutolewa. Si lazima zitolewe. Pia kuna madawa ambazo zinazifanya ziweze kusinyaa ama kupungua. Kunazo
Na itakuwa hazitakuja kuumea tena ama kunawirika tena.
ya unajua cha kwanza kuelewa ni kwamba zile vivimbe zinamea kwani wewe ni mama ambaye ako katika hali mzuri ya kushika ujauzito. Zinamea kwa zile estrogen, zile homoni za kike ambazo ni estrogen. Wakati hii ni dhahiri kwamba unaweza kudhibitisha yule mama akifika umri wa menopause zina shrink, zinapungua zenyewe bila kufanya chochote, kwani zile ambazo ilikuwa inatumia zile estrogen iweze kunawili, lakini zile homoni zimeenda chini. Kwa hivyo nazo zinaendelea kufa na zinapungua katika kiungo. So na pia ukiangalia watu ambao waenda kuzitoa, unapata wengi wako na ile nafasi ya kurudia tena. Yeah, kuna watu ambao watakwambia pale, mimi nilitoa fibroid, sasa hizi nimerudia, hii ni mara ya tatu nimefanya. Na unapata zile pia scarring, zile adhesions ambazo zinapatikana baada ya kufanya zile operation. Kwa hivyo ni vizuri kwamba surgery inafaa kuwa ndio jambo la mwisho kabisa, ndio umeshajaribu maneno mengine, umetumia madawa lakini siku hizi kunazo, ikiwa si kubwa sana, haijafika 15 centimeters, kuna zile dawa ambazo unaweza kuzitumia na iweze kupungua na uweze ule mama aweze kushika mimba na ajifungue sawa sawa. Hiyo ni moja ajue. Nilikuwa nimesema kwamba kuna mambo, hiyo ni moja ambayo inaweza fanya mimba kutoka. Ya pili ni cervical incompetence. Ile shingo ya kizazi inaweza kuwa haina ile inafuatwa kusema haina ile uwezo wa kubeba ile ujauzito kwa hadi ifike umri. Na hapa wamama wengi watasema mimi daktari, pia the second trimester ambapo mtoto ameanza kupata ile uzani inapatia ile pressure chepesi, ni chepesi, hakiwezi kushika ile kubebea ule ujauzito kwa muda mrefu, kwani ukiangalia vile shingo ya uzazi imekaa imeangalia chini, ni kama tu ile nyungo ya kupikia ambayo imeegezwa kama imekaa chini, imeangalia chini, lakini ile shingo yake huwa imefunga vizuri.
Wanasema kizazi chake ni chepesi.
Lakini inapofika wakati wa kujifungua zile cervix zinaendelea kufunguka, lakini kuna zile ambazo hazina ile uwezo, ambazo ni nyepesi, zinafunguka kitambo aweze kufikia pale. Na wamama wengi ambao watakwambia wapata zile shida, kuna suluhu nyingi sana. Kuna stitching ambayo inaitwa McDonald's stitching, unaweza kufunga zile cervix na iweze kufika to term, na pia unaweza pia kuna dawa ambazo zinaweza kutighten the cervix. Na hapa ndipo nasema kwamba ni muhimu sana kitambo ushike ujauzito. Uende kumuone daktari. Kwanza tuchunguze kama ni hizo transvaginal ultrasound tuweze kuzifanya, tujue kama ile cervix yako iko vizuri, tujue kama pia kuna zile viabukizi ama maambukizi kama vile ya STIs, kuna what we call PID, the pelvic inflammatory disease. Yale maambukizi yote yataweza kusumbua ile uzazi wako, na haswa kuna bakteria ambayo inajulikana sana inaitwa chlamydia. Chlamydia ndio chanzo kikuu cha wale wanawake ambao hupata pelvic inflammatory disease. Hiyo ni kusema maambukizi haswa hayako katika ile njia ya uzazi peke yake, imefika katika shingo ya uzazi, imeenda hadi kule nyungu ya uzazi na pia hata kwenye mirija ya uzazi. Kwa hivyo unapata ule mama anakuambia, mimi daktari, nikishika mimba, naenda kuambiwa na daktari kwamba niliambiwa my cervix iko nyepesi sana, lazima kwanza ikashikwe. Wengine atakwambia mimi navuja damu. Nikishika mimba napata navuja damu. Pale pale baada ya muda kidogo ile mimba inapotea. Nyingine pia zile maambukizi yanaweza kupanda hadi ifike kwenye mirija ya uzazi. Inapofika kwenye fallopian tubes italeta maambukizi kule, na zile maambukizi zinakupeleka katika hatari ya kupata ile mimba ya mishipa, na utaweza kupoteza watu wengi. Na hili changamoto ambayo watu wanafaa kuelewa kwamba si jambo rahisi, kwani ule mama ameshika mimba na kwa kawaida uko na mishipa miwili. You have got two fallopian tubes, ya upande wa kushoto na upande wa kulia. Moja inapopata zile hitirafu ambazo tunasema ni maambukizi ama infections, inaweza kukua nyepesi, Ile mbegu ya kizazi ile ya mwanaume iweze kujipenyeza na ile iende upande wa mayai na iweze kushika mimba. Lakini ndio ile iweze kurudi katika ile nyungu ya uzazi for implantation, inapata ile nafasi ni nyepesi sana, haziwezi kurudi pamoja. So unapata kwamba yule mama anapata ile mimba ya mshipa ambayo tunasema ni ectopic pregnancy.
Ectopic.
Na it's a life threatening, actually it's an emergency, it's a health emergency ambayo pia mtu anafaa kukimbia hospitali, kwani wamama wengi wameweza kupoteza maisha yao, wanaweza kupata internal bleeding na waweza kupata kwamba yeye mama amepotea, hatuweza kumpoteza. Tusipopoteza mama, tumepoteza ile mrija. Ile fallopian tube imeweza kukatwa na imeweza kuwa haiko. Kwa hivyo yule mama amebaki na moja.
Sasa daktari, kuna hiyo ectopic alafu kuna ile nyingine ambayo mama anapata ujauzito lakini ni kama baada ya lile yai kuja kupata kurutubishwa pale katika kizazi lakini halikui. Ile huwa inaitwaje?
Blighted ovum.
Yeah, blighted ovum.
Yeah, kuna unajua nayo nikimalizia kwanza hii ya ectopic pregnancy ni kwamba sasa umebakia na mrija mmoja. Hiyo ni kusema jambo kama hilo linaweza kurudia tena. Kwa hivyo unapopata ectopic pregnancy ya kwanza, hiyo ni kusema kwamba mrija uliobaki unaweza kuwa na hitilafu kama ile. Kwa hivyo inakupelekea hatari ya kupata another ectopic pregnancy. Ya pili inaweza kuwa ile mrija imefunga kabisa. Inapofunga kabisa ni kusema wewe sasa umepata what you call subfertility. Subfertility ni kusema huwezi, kwa sasa huna uwezo. Kwa hivyo hatuwezi kuita infertility, kwani infertility ni kusema huwezi kabisa kupata. Lakini siku hizi tunasema ni subfertility kwani ni kwa sasa huwezi, lakini after some intervention ama mambo ya baada ya maybe kutumia madawa, baada ya kufanya laparoscopy, tunaweza kufanya ile mishipa kufungua na ukaweza kushika ujauzito. Kwa hivyo inaweza pia kufanya usishike mimba. So na ni vizuri ukipata ectopic moja usikubali kushika mimba nyingine kama hujamuona daktari. Ndiye akaweze kuhakikisha kwamba ile mshipa iliyobaki inaweza kuspill vizuri bila kulazimishwa. Aweze kuhakikisha kwamba ile spilling yake iko vizuri na haina shida yoyote, kwani inaweza kuwa na ile shida ya kwanza na urudie upate ectopic pregnancy nyingine. Hiyo ni kusema kwamba kutoka pale nawe kushika mimba itakuwa ni changamoto, itakuwa ni shida.
Itakuwa huwezi tena.
So ile lingine uliouliza mambo ya blighted ovum, hiyo ni kusema kwamba yule mama aliweza kushika mimba na implantation ikaweza kujitwika katika ile nyungu ya ama ile mji wa uzazi. Lakini unapofanya ile tunasema HCG ama ile kupima mkojo, unapata wewe ni mjamzito. Lakini tunapofanya ultrasound tunapata kwamba hakuna mtoto anakuwa pale. Unapata ni kitu ambayo ni kama tunasema ni ambiguous. Kuna kitu pale ndani haikui, huwezi kuelezea ni nini. Na baada ya muda mfupi
Na huyu mama hapati hedhi.
hapati hedhi, unajua
Hapati hedhi lakini hakuna kitu ambacho kinakuwa katika nyungu ya uzazi.
kweli na yeye mwenyewe anajisikia ni kana kwamba za ujauzito.
Ana dalili za ujauzito.
Hata anapima tu, anaona ni mjamzito. Hey, miezi 3 inafika, miezi 4 ndio hiyo, anasema hapana, ngoja nifanye ultrasound. Anapata kwamba anaambiwa unaonekana kwamba ile kitu ambayo imemea pale si mtoto, lakini kitu ambayo si cha sawa sawa. Ndio pale naenda kutolewa na unaoshwa vizuri, na baadaye tunaangalia quality ya mayai yako, kwani chanzo kikuu ambacho kinafanya yule mama apate ile blighted ovum inawezekana ni low quality ya sperm ambazo za bwanake ziko mbaya, na pia quality ya mayai inaweza kuwa vibaya. So inafanya kwamba usiweze kuwa sawa sawa. Na pia pale mambo ya lishe itaingilia, kwani lazima tuhakikishe kwamba ile ziweze kuwa na rutuba ya sawa sawa, zile mbegu, zile mayai yako, ile uterus ikuwe vizuri. Lazima ukuwe mtu ambaye anafuatilia lishe. Na tulisema kwamba katika facility yote ambayo iko, tunasema ni a serious facility, lazima kuwe na mahali ambapo kuna daktari wa lishe, ndio hakikisha kwamba daktari amekupa dawa, amekuambia utafanya surgery fulani, lakini cha muhimu akwambie kwamba chakula hiki usitumie, tumia hiki, tumia kwa kiwango fulani, kuna ile mazoezi unafaa kuyafanya, na hiyo ndio jambo la muhimu sana. Afya zetu ni chakula ambazo tunazitumia. Tusipotumia vizuri, utapata fibroids kama alivyosema kwamba fibroids ukikula zile chakula ambazo zina sukari nyingi ndio utapata kwamba unaendelea kuwa umenenepa zaidi na unapata zile growth ambazo zinaitwa fibroids.
Sawa sawa. Sasa daktari, pengine kuna dalili zozote ambazo mtu akizihisi ajue kwamba huu ujauzito wangu unaharibika ama huenda ukaharibika?
Kweli. Kitu ya kwanza, umeshika mimba, umepata spotting. Kuna ile spotting ambayo unaweza ipata ya kawaida ya implantation. Wakati mimba inajitwika katika kizazi, kuna zile spotting ama kuna ile damu ambayo chembechembe ya damu unaweza kuzipata. Lakini wewe si daktari, hufai kujazia useme kwamba ati hii ni ile ya implantation. Unafaa kwanza kuona daktari hakikisha kwamba ile damu Haina hatari yoyote. Kitu ya pili, kusikia tumbo ya chini ina maumivu, lower abdominal pain, kupata kwamba chini ya kitovu unasikia kwamba ni kama unasokotwa, kuna vuluta, clamps, kama zile clamps unapata kwamba kuna zile clamps ambazo unasikia katika tumbo ya chini na pia kwenye kiuno na mgongo.
Unapata kama cramps vipi ukiwa kwenye period.
Pia hiyo nafaa kuona ni hatari. Wakati mwingine unaweza kusikia uchovu kwenye mabega.
Na lakini daktari, kuna wakati mwingine wao wanasema kupatwa na hayo maumivu kwa kiwango fulani ni kawaida, pengine isizidi muda gani?
Hapa ndio nasema kwamba juu kuna daktari, na hapa ndio unafaa kutembelea kituo cha afya unaposhika mimba, daktari akufuatilie vizuri. Usijazie muda, usipime, usiangalie ule chungu. Wakati wote unapopata maumivu kidogo, uliza daktari. Unapopata kwamba unavuja damu, usifikirie ni ile ya kawaida. Wengine wanatoa maji. Usifikirie ile maji ni ya kawaida useme daktari alisema. Hapana, enda kwa daktari, na ni vizuri uende kwa hospitali karibu na wewe. Si usikuwa unaenda safari mrefu prenatal care. Unafaa kuwa karibu mahali unaweza kimbia hata usiku. Ndio unaweza daktari wako anakuangalia hatua kwa hatua. Pia kuna mambo mengine kama vile uchungu, unasikia wakati mwingine uchungu kwenye mabega. Wakati uko mjamzito ukasikia uchungu kwenye mabega, inaweza kuwa bado hiyo ni dalili moja ya ectopic pregnancy ambayo tulisema ni ile mimba ya mishipa. Pia upande mmoja wa tumbo wakati umeshika ujauzito, tuseme kama umekosa hedhi mwezi uliopita, sasa hizi unapata kwamba upande wako wa kushoto ama wa kulia inaanza kuwa na uchungu. Na wakati mwingine ile uchungu inaendelea ikiongezeka. Pia hiyo ni dalili moja kuambia kwamba unaweza kuwa unapata zile tunasema ni matatizo ya ectopic pregnancy. Kuna matatizo kama vile placenta previa na placenta abruptions. Hizo ni kusema kwamba placenta mahali inajishikilia katika uterus ya mama inaweza kuachilia. Na inapoachilia bado utapata zile damu zinatoka ambayo ni fresh blood, na unasikia uchungu, na inapata kwamba yule mama anapata uchungu. Kwa hivyo uchungu kwanza unafaa kuangalia uchungu yoyote unapoisikia, unapoihisi uchungu yoyote ukiwa mjamzito, hakikisha kwamba umemwona daktari. Damu yoyote unapoisikia, unapopata kuna damu, muone daktari. Wakati wa kujamiana, tatizo ambalo tunaita dyspareunia ama kusikia uchungu wakati wa kujamiana, ni vizuri pia umuone daktari ajue kana kwamba kuna hitilafu. Unapo pia jamiana upate kuna damu. Unapo pia katika hali ya kawaida upate kuna maambukizi, infections. Na hapa wamama waelewe kwamba infections si lazima zikuwe ni STIs. Kuna maambukizi mengine ambayo kama vile fungal ambayo haswa candidiasis, wengine wamama wengi wataipata wakati wako wajawazito. Wanaenda kununua dawa over the counter. Hakuna jambo baya kama mama kuenda katika duka kununua dawa yoyote, hata kama ni kuumwa na kichwa, hata kama ni gesi kwenye tumbo. Kwa unajua watu wengi wakati kwa mjamzito, juu ya ile service ya tumbo wanga inakuwa kubwa, wanga inasukuma utumbo wa chakula. Na pale unaanza kujihisi kwamba kula chakula kidogo unafura tumbo, unapata kwamba unasikia kuteuka kila wakati, unapata heartburn. Wamama wengi watakwambia, unajua wengine wanasema ni nywele ya mtoto inafanya ati mtoto ameanza kumea nywele, ndio sasa inafanya nisikie kiungulia. Lakini si kweli kabisa, ni kwamba ile uterus ya mama inaendelea kuwa kubwa, kwa hivyo inasukuma utumbo wa chakula, utumbo wa chakula unapanda juu. Kwa hivyo ile asidi ambayo iko katika tumbo inapanda juu, ambayo tunasema ni acid reflux, ama ile kupanda ile tindikali katika kwenye koo, unapata kiungulia kila mara. Kwa hivyo
Kwa hivyo wanasema hata dawa za kupunguza gesi na asidi kwenye tumbo mama asijinunulie dukani, aende kwa daktari apatiwe prescription ambayo atakwenda nayo hospitali, katika duka la dawa aweze kupata.
ukiangalia
Kuna kitu kimoja hapo umekizungumza daktari, ukasema kwamba iwapo pengine utaona majimaji kwa wingi yanatoka sehemu za siri, unapata pengine ni damu ama matone tone ya damu yanatoka, pengine kwa mama mjamzito, kwa muktasari tu ukiwa unatueleza sehemu yake inastahili kuwa namna gani? Maanake tunajijua mwanamke akiwa yuko katika ile sakoli yake, kuna wakati atafika mahali anajisikia amekauka, hahitaji pia pengine kuvaa panty liner. Kuna wakati mwingine akiwa yuko karibu anaanza kuhisi kuna uteute unatoka wakati anakaribia kupata hedhi. Sasa mtu akiwa mjamzito anafaa kuwa hali yani sijui, lakini nadhani umenielewa vile.
na kuelewa ya hali ya njia ya uke wa mwanamke inakuwa kufaa kuwa vipi.
Yes. Yes, inafaa kuwa vipi?
Kitu ya kwanza, wakati wa kwanza kwanza anaposhika ujauzito anaweza pata spotting. Hiyo ni jambo ambalo hufai kustuka sana, lakini nikasema uulize daktari. Kitu ya pili, unapoendelea trimester ya pili unapata kwamba unaweza kuwa mkavu mkavu pale. Unapofika trimester ya tatu, Utapata kwamba yule mama hata anasikia hamu ya mapenzi, anaanza kusikia yeye ni kuna ile unyevunyevu, anapata kwamba kuna discharge anaweza kuwa anaipata. Wamama wakati mwingine utapata kwamba anaweza kupata white discharge kwa wakati ule zile infections za candidiasis kwa wingi zinawapata wamama ambao ni wajawazito.
Ya rangi gani?
Lakini ya kawaida inafaa kuwa inakaa kama makamasi. Inakaa kama makamasi, ikiendelea tu anapokaribia ile anapata joto jingi na anapata ile yake uzazi inaendelea kukua vizuri, kwani inajitayarisha kupata kujifungua. Kwa hivyo ni vizuri mama ajue kwamba kuna mabadiliko, na pia wanaume wakubali kwamba yule mama anakuletea mtoto, anakuletea malaika pale nyumbani. Ni vizuri umkubali kwamba kuna zile mambo ambayo itakuwa badilika. Ataweza kuwa maybe hana hata njia za kulala, jinsi ya kulala ni shida. Utapata yule mama hata kutembea, kufanya kazi nyingine nyumbani shida, pia hata kukuhudumia kama wewe mchumba wake, kuwa bwanake, kujamiana, utapata wakati mwingine hayuko comfortable, kwani ile ujauzito endelea kunenepa. Kwa hivyo ni vizuri wajitayarishe kujua kwamba kuna yale mabadiliko ambayo itakuwa katika uke wa mwanamke. Wakati mwingine atakuwa amekauka, wakati mwingine itakuwa na maji maji na kama kamasi. Wakati ule pia infection ama maambukizi ya candidiasis, haswa zile fango za Candida albicans, wakati mwingi itapata kwamba zinakuwa kwa wingi, kwani joto ni kingi kule ndani, anaendelea kupata kwamba wengine wanaongeza uzani, wanaongeza weight. Na wamama waelewe kwamba kuwa mjamzito si kusema lazima ukule sana. Si lazima, si lazima. Kwa sababu mtoto hakuli chakula ambazo anazitumia, anatumia nutrients. Hatatumii chakula, anatumia nutrients.
Okay. Sawa sawa, tutakwenda kwenye mapumziko. Tukirudi laini ya simu tutazifungua, alafu pia mtaalamu wetu wa lishe sasa atakwenda kwenye meza pale atueleze uhalisia, manake hapa ndani ya Jukwaa la Afya tunapenda kuona kabisa tukiambiwa kula lishe bora mama mjamzito, ama wewe mtu ambaye unataka kuimarisha afya yako, tunapenda kujua ni vyakula gani nikivila na nikivila kwa kiwango gani, na kama ni kutayarishwa vinakuwa vimetayarishwa kiasi gani. Ndio maana mtaalamu wetu wa lishe Betty Okere yuko hapa. Baadaye tukirudi atakuwa amekwenda katika ile meza kutueleza kwa nini alisema vitu hivi vyote viwe pale na vingine ambavyo haviko hapa, na umuhimu wake kwa safari ya mama mjamzito ili aweze kuepukana na hali ya kupoteza ujauzito bila kutarajiwa, inakuwa ni muhimu sana. Kisha pia daktari upande wa pili atakuwa akijibu maswali yenu, pamoja pia tutakuwa tunafungua laini ya simu. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.